Shughuli za utafutaji na uokoaji zinaendelea baada ya kutoweka kwa ndege iliyombeba makamu wa rais wa Malawi, Saulos Klaus Chilima, huku zikipita zaidi ya saa 10 tangu itoweke. Chilima mwenye umri wa miaka 51 alikuwa ndani ya ndege ya kijeshi na wengine tisa waliondoka mji mkuu wa Lilongwe saa 3:17 asubuhi kwa mujibu wa taarifa ya ofisi ya Rais wa Malawi na Baraza la Mawaziri. Taarifa hiyo inaeleza kuwa juhudi za mamlaka ya usafiri wa anga kuwasiliana na ndege hiyo tangu ilipotoka kwenye rada hazikufaulu. Ndege hiyo ilikuwa imepangwa kutua uwanja wa ndege wa Mzuzu saa 4:02 asubuhi. Ndege hiyo haikuweza kutua katika uwanja huo kutokana na kutoonekana vizuri na kuamriwa kurejea mji mkuu, amesema Rais Lazarus Chakwera katika hotuba yake kwa taifa kupitia televisheni. "Ninashikilia kwa kila hali matumaini ya kwamba tutapata manusura," amesema kiongozi kuwa eneo la utafutaji lilijikita karibu na eneo la kilomita 10 maili 6 katika hifadhi ya misitu. Nimetoa amri kali kwamba shughuli hiyo iendelee hadi ndege ipatikane. Amesema nchi hiyo imezifikia nchi jirani na Marekani, Uingereza, Norway na serikali ya Israel kwa ajili ya msaada katika juhudi za uokoaji.